Cha Kwamsisi wilaya Korogwe mkoani Tanga wamehoji kutokamilika kwa mradi wa maji ulioigharimu serikali kiasi cha shilingi milioni 621. Wanasema mradi huo ulitarajiwa kukamilika mwaka wa 2013, lakini mpaka sasa bado wanaendelea kutaabika na huduma hiyo muhimu wakati fedha za serikali zilitumika. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mbonea Herman.
Kijiji cha Kwamsisi kilichopo kilomita chache nje kidogo ya mji wa wilaya ya Korogwe. Kero ya maji ndiyo kilio kikubwa kwa wananchi wa Kwamsisi, licha ya kuwepo kwa mradi wa milioni 621 ambao ulipaswa kukamilika mwaka 2013.
Maji hatuna, maji tunahangaika, tunaenda visimani huko kuna majoka, tunalala huko huko visimani, hatuna maji. Saa nyingine tunapata magari ya mchanga yanayoenda Kwamsisi kuchukua mchanga, ndo tunaomba. Mengine hawataki, wengine wanatukubalia. Yaani sasa vijana wetu hawa watoto wa kike unakuta wanapata hata maambukizo ya ukimwi.
Lakini mradi haukamiliki. Kila siku tunaona watu wanashikashika kidogo wanaondoka, wanashikashika wanaondoka. Sasa hatuelewi.
Katika ziara ya mbunge wa jimbo la Korogwe mji Mary Chatanda anakutana na kilio hicho, na hapa anasema haiwezekani wananchi kuendelea kutaabika wakati upo mradi wa maji.
Sasa tayari mradi upo, huyu mtu anaendelea kutuyumbisha. Anatuyumbishaje kati yeye amepewa na yuko kwenye mkataba? Ameshazidisha miaka miwili, maana kutoka 2013 alikuwa amalize 14 na 15, maana ni miaka miwili.
16.
Eh? Sasa tunaingia 16. Ni vizuri tukamsimamia kuhakikisha kwamba huu mradi anaukamilisha mapema ili kusudi wananchi waweze kupata maji safi na salama.
Mhandisi wa maji wa wilaya hiyo Josefu Mcharo anasema ameshawasiliana na mkandarasi aliyepewa kazi hiyo na wakati wowote maji yataanza kutoka.
Kwa hiyo umechelewa mpaka leo kutokana na uwezo wa kifedha wa mkandarasi haukuwa mzuri, lakini pia na upatikanaji wa fedha kwa upande wa halmashauri kutoka wizarani pia nao upatikanaji wa fedha haukuwa mzuri. Kwa hiyo hayo yote kwa pamoja yalichangia mradi kuchelewa.
Mradi huo utakapokamilika utasaidia kutoa huduma ya maji kwenye vijiji 10 vya wilaya hiyo.
Mwenyekiti.